Pamoja. Asante.
Asante sana ndugu waheshimiwa. Mheshimiwa Rais, mimi nitakuwa mchache wa maneno. Nitasema tu kwamba asante, asante. Leo umenipatia shilingi milioni 620 kwa sababu ya ile manyumba tunajenga kule Turkana University College. Pia umetuongezea shilingi nusu bilioni, 500 million. Mheshimiwa Rais, kwa siku moja tu umenipatia more than 1.1 billion in one day. I want to thank you, and all that is going to happen here in Turkana Central. Mheshimiwa Rais, kuna yale mengine pia umesema utafanya kama stadium ya shilingi milioni 900. Nasema asante, na italeta maneno ya sports, itaimarisha hapa Turkana Central. Mheshimiwa Rais, wacha tu niguse maneno mawili kuhusu maendeleo. Kule mlima ya Loriu kuna watu ambao siku ya kupiga kura ndio wanajua tu kwamba kuna serikali. Wanaletewa ballot boxes na helicopter, alafu inachukuliwa jioni masaa kama haya, na hiyo ndio wakati wanajua kwamba kuna kitu inaitwa kura na kuna kitu inaitwa serikali. Wale watu hawana hospitali, hawana shule, hawana chochote. Nimejaribu kuweka barabara juzi, nimepata shilingi milioni 22 ya kuweka drift. Mheshimiwa Rais, hiyo ni kidogo na ni kwa River Kerio ndio waweze kuunganika na Marsabit na Samburu. Tutazungumza haya Mheshimiwa Rais, na hata kama utaniambia hapa leo kwamba itawezekana, kwa sababu tayari nimeanza kulima hiyo barabara kwa kutumia pesa ya KeRRA. Mheshimiwa Rais, kuna irrigation scheme ulizindua hapa inaitwa Nauros 2013. Tumeng'ang'ana na hiyo irrigation scheme haijakamilika. Hata juzi tumetaka kuanzisha matrakta tena imetolewa. Na Doto pia nimeenda kule kwa ofisi wanasema pesa ni kidogo. Mheshimiwa Rais, nasema tu hayo kwa sababu hii Turkana County ilikuwa na umasikini wa 97% in 2013. Wakati tulianza serikali ya devolution tulileta kutoka 97 to 79%. Saa hii tukizungumza, Mheshimiwa Rais, ni 83%. Kuliko umasikini kushuka inaenda juu. Na Mheshimiwa Rais, pengine kupitia kilimo tutasaidiana maneno ya kushukisha umasikini hapa Turkana, irrespective of all these other economic social assets. Mheshimiwa Rais, ningependa tu ukirudi kwa ofisi waambie watu wa irrigation watupatie fedha ndio hizo irrigation scheme iweze kutusaidia. Itakuwa imelisha Kang'atotha ward, itakuwa imelisha Kerio ward. Two of my wards, Mheshimiwa Rais. Jambo la mwisho katika maendeleo hapa Turkana Central, tuko bado na ile ambayo the sign of colonialism. Ukienda hapa kwa koti bado tunatumia ile koti ya zamani, matofali ambayo ilijengwa na wakoloni. Kwanza kabisa magistrate court ni ile walikuwa wanachezea scotch wakati ule. Ukienda kwa ofisi ya division DCI wa county police commander ni pale ambayo ilikuwa campsite wakati walikuwa wanajenga hii barabara in 1984. Hakuna nyumba ya DCI, hakuna nyumba ya commandant wa police, hakuna police station. Bado ni yale tunasema pengine ni museum. Mheshimiwa Rais, ukitusaidia katika hiyo hali, koti imeanzishwa lakini haijakamilika. Mahali pa kufanyia sheria mahakama ni wazi, hata mabusi anaweza ruka nje na apotee na kesi iishie hapo. Mheshimiwa Rais, tunasema wewe ni mchapakazi, utusaidie kwa haya. Yale mengine Mheshimiwa Rais tutayazungumza, lakini kazi yako kupitia Equalization Fund, kwa sababu wewe ndio rais ambaye umehakikisha ya kwamba Equalization Fund inakuja kupitia NGCDF, kupitia KeRRA, kupitia KURA, kazi yako iko juu sana kwenye kaunti hii. Ni ukweli ama ni uongo?
Tunaongea maneno ya kazi, maendeleo kwa hii county, na yako ndio imeshinda hata ya hii county. Na Mheshimiwa Rais, tunasema hivyo kwa sababu sisi wengine tunaambiwa ni wabaya kwa sababu kazi yako imekuwa mingi kuliko ya hii county. Na sababu ni nini? Hiyo ndio tunaongea na tunataka maendeleo. Mchana tutazungumza, usiku tutazungumza maendeleo, na watu waige mfano wako Mheshimiwa Rais. 2027 itakuwa ni baina yako William Samoei Ruto versus William Samoei Ruto. Hakuna mwingine. Kwa sababu gani, Mheshimiwa Rais? Wakati baba hayati Raila aliaga, alifanya ile covenant na wewe ya kusema ya kwamba take care of my sheep. Alikuuliza, will you take care of my sheep? You said yes. Askul yuko hapa. Askul yuko hapa, ni waziri na wengine umeweka treasury, mwingine anasimamia hata mafuta yetu, na wote ni watoto wa baba. He did his succession planning. Zamani Mheshimiwa Raila, baba Raila hakuwa anapeleka watu kwa serikali, alikuwa anaenda peke yake. Lakini wakati huu kwa sababu alikuwa anataka kukuachia, akakuja na akina Askul, akakuja na akina Wandayi na wale wengine kina Mbadi. Na utawashika, tunasema uwashike sisi tukiwa wana UDA. Uwashike so that when it comes, it will be Samoei versus Samoei. It will be William versus William. Si ni ukweli? Wapi vidole ya Mheshimiwa Ruto? Wapi vidole ya Mheshimiwa Ruto? Two term. Asante sana. Hapa tumefunga. Mtu asikudanganye ati utakosa kura hapa. Everyone in this county will vote for you. 100 kwa 100. Asante sana Mheshimiwa Rais. Wacha nimlete Mheshimiwa Cecilia, Women Rep wa Turkana County. Asante.